Jamani, ukipata kufuli lililotumika tumika sana, tundu shimo linakuwa kubwa. Yaani shimo linakuwa kubwa kiasi ambacho kila funguo inayoingia inacheza cheza, wakati mwingine inachomoka yenyewe. Yaani shimo la kufuli likiwa kubwa. Kwa hiyo kufuli zuri ni lile jipya, shimo lake linabana na funguo ikiingia inabanwa na linafunguka vizuri bila shida, inafunguka vizuri bila shida. Kwa hiyo vijana, jiangalieni sana mnapoenda kununua makufuli. Haya, hilo fumbo linanchosha akili baba yenu Clemence Mwandambo. Nimemaliza. Nikwambie siri moja. Hakuna umri wa mwisho kwa mafanikio. Kwamba eti na miaka 40 sijajenga kwa hiyo siwezi kujenga. Au na miaka 50 sijajenga siwezi, na miaka 60 siwezi kujenga. Unaweza mtu mwingine ukafanikiwa ukiwa na miaka 80. Ukafanikiwa ukiwa na miaka 70. Kwa hiyo kama umri wangu wala sio umri wa kukata tamaa. Na nakufundisha jambo, usikate tamaa. Hakuna umri wa mwisho wa mafanikio. Unaweza ukafanikiwa wakati wowote. Kuna mtu anafanikiwa akiwa na miaka 20, kuna mtu anafanikiwa akiwa na miaka 80, anakaribia kufa. Kwa hiyo usikate tamaa na wala usinichoshe baba yako Clemence Mwandambo. Nimemaliza. Katika uzoefu wangu nimegundua jambo moja ambalo nafikiri wengine mtacheka. Wanawake wengi wenye umri wa miaka 35 kwenda juu wanapenda kutoa shikamoo jamani. Wanapenda kutoa shikamoo. Niliwaza ni kwa nini, baadaye nikagundua kwamba wanaanza kuukwepa utu uzima, kuogopa kukua. Wanajisikia ni wasichana, wanaupenda usichana, wanaupenda udogo udogo. Ndio maana wanapenda sana kutoa shikamoo miaka 35 kwenda juu. Sasa mkute binti wa miaka 20, 25, 22. Anamkuta mtu mzima kama mimi anakwambia mambo. Vipi? Unaendeleaje? Za asubuhi. Hata kutoa shikamoo havitaki. Kwa nini? Vinajisikia vimekuwa. Havitaki utoto. Kwa hiyo tabia hizi zinanichosha baba yenu Clemence Mwandambo. Namaliza, endeleeni kutafakari. Yaani dini ni kama ugonjwa wa ukimwi jamani. Dini ni kama ugonjwa wa ukimwi. Ukiambukizwa ukimwi wa Kiislamu, basi ukimwi ule unapenya kwenye ubongo. Kila kitu unawaza mambo ya Uislamu tu, kwa sababu umeambukizwa ukimwi wa Uislamu. Ukiambukizwa ukimwi wa Usabato, basi ndio unakaa kichwani mwako Usabato, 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 Usabato. Ukiambukizwa ukimwi wa Roma, basi akili yako yote inakuwa Vatican, Roma, Roma hivi. Ukiambukizwa ukimwi wa Kirokole, hivyo hivyo. Na kila dini wanaamini wao mbinguni ndio kwao, wengine wote wanajichosha. Kwa kila dini ni kama ugonjwa wa ukimwi, ukishaingia umeingia, hautoki, labda utumie ARV. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo na dini zenu, asanteni. Ina maana nchi hii mtu akiwa mwanachama wa chama cha upinzani au ni mpinzani anachukuliwa kama kibaka vile, yani anachukuliwa kama asiyestahili hata kuvuta pumzi ya Tanzania. Ni kama kuvuta pumzi ya Tanzania sio halali yake, kwa sababu tu ni mpinzani, si mwanachama wa chama tawala. Kwa hiyo ukiwa mpinzani nchi hii, yani huruhusi hata kuwa msanii, huruhusi hata kuwa mwimbaji, huruhusi hata nyimbo zako hazitathaminika. Yani kwamba system ya nchi inakutenga. Hata ungekuwa na kipaji, kipaji chako kinatengwa kwa sababu sio mwanachama wa chama tawala. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Nimemaliza.